Bwana Yesu asifiwe sana, wapendwa wa Yesu, na Bwana apewe sifa. Natumai ya kwamba mpo salama kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana anatupenda siku zote, ndio kwa sababu mimi na wewe tunazidi kukutania hapa mtandaoni. Mungu akubariki sana, tena akutie nguvu zilizo za ajabu, ewe shujaa wa Yesu unayefuatilia jumbe takatifu kama hizi. Basi ni wengi waliopotea katika mtandaoni, wala hawana haja ya kutaka kumjali Mwenyezi Mungu popote alipo. Ipo siku inakuja ambapo tena Mungu hatakuwa na haja ya kuwajali. Wakati walikuwa wazima waliwajali wengine, bali hawakumjali muumba wao. Lakini wewe ulipokuwa mzima ulimjali muumba wako, ukaliweka neno lake ndani ya moyo wako. Ndio sababu siku zote ataishi kukukumbuka. Basi wengi waliingia mtandaoni kwa sababu ya sifa za wanadamu, lakini wachache waliingia mtandaoni kwa ajili ya neno la Mungu. Mmoja wao ni wewe. Ubarikiwe sana kwa ajili ya siku ya leo. Uinuliwe katika maisha yako, kwa wewe unayenifuatilia sehemu zote, pale Facebook, pale YouTube, ukuja hata WhatsApp pamoja na TikTok. Marafiki zangu wote katika Yesu Kristo Bwana, nawapenda sana tena nawajali kabisa. Nyinyi ni watu wa dhamana kubwa sana ndani ya maisha yangu. Sihitaji nivuke kwenda mbinguni peke yangu, maana hakuna yote ajuaye kwamba atakuja kuingia mbinguni. Mbinguni ni halisi, jehanamu ni halisi. Wengi husema ya kwamba eti wenye dhambi ndio watakaourithi uzima wa mauti, lakini wengine wanasema ya kwamba wale wenye kupenda kusali na kukesha siku zote na kutubu, basi wataurithi ufalme wa Mwenyezi Mungu. Basi tufanye vipi ndiposa tuweze kuurithi ufalme wa Mwenyezi Mungu? Mtume Petro anasema ya kwamba katika Petro wa kwanza sura ni ya 5 mstari ukiwa ni wa 8, Petro anazidi kutukumbusha na kutuambia kwamba basi iweni watu wenye kupenda sana kukesha, mkiwa waangalifu sana, kwa sababu yule mshtaki wenu Ibilisi huzunguka zunguka ulimwenguni akinguruma kama simba mkali ambaye yuko tayari kwa ajili ya kumeza mtu. Kumbuka ya kwamba pia Yohana wa Ufunuo anazidi kuwakumbusha watu katika Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari, anazidi kutuambia ya kwamba jamani, ukuwe mtu mwenye kupenda sana kukesha, maana sikuyaona matendo yako yakiwa mazuri mbele ya Mungu wangu, kwa kuwa hayajatimilika na kukuwa sawa. Basi Yesu anazidi tena kutukumbusha ya kwamba tuwe watu wenye kukesha. Yesu anavuka pale mlimani kwenda kukesha. Jamani, anakuja kukeuka nyuma alikotoka, anawapata wapenda wake aliokuja nao wamelala. Anaanza kuwauliza, mbona hamukuweza hata kusali hata lisali moja? Kwa nini hamukuweza hata kukesha kwa muda hadi dakika 30? Ilikuwa ni vigumu sana. Basi ili swala la kukesha limekuwa zuku sana ndani ya maisha yetu. Wengi tunakwenda katika kesha, katika mikesha mingi sana, wengi tumealikwa. Hata jinsi ninavyozungumza na wewe hivi leo, umealikwa katika mkesha wa Ijumaa, unapaswa kuhudhuria mkesha. Kuna wengine wamealikwa juma lijalo, kuna wengine wamealikwa mwezi ujao kwa ajili ya kesha. Je, hii kesha ina maana gani ndani ya maisha ya mtakatifu aliyo kweli? Nahitaji nikumbushe ya kwamba kesha ipo aina mbili. Kuna kukesha kwa kiroho na kuna kukesha kwa mwili. Kukesha kwa kimwili ni kama huu. Kuna wale mandugu zetu, madada zetu wengine wapo kwa ajili ya kufanya kazi ya ulinzi katika milango za mabosi zao, na kuna wengine wapo katika harakati ya kufanya kazi za ulinzi, ambao hawa ni wanasheria wetu, ambao ni wanajeshi wetu, mandugu zetu, wako kule mipakani kwa ajili ya kulinda mataifa zao. Hao pia wanakesha. Walinzi wa milango pia nao pia tena wanakesha. Kuna yule ambaye ameingia kanisani kwa ajili ya kualikwa, yeye hajatarajia moyo wake kukesha, ila amekuja kanisani kwa ajili ya kualikwa. Kwa hiyo yeye anakesha mwaliko, ila yeye hakeshi kiroho, anakesha kimwili.
Kuna yule aliyeingia kanisani kukesha kwa ajili ya dada fulani aliyemuona akampendeza sana. Amekuja kukesha kwa ajili ya yule dada, anamkeshea yule dada, wala hajakeshea maisha yake. Kuna mtu alikuja katika mkesha kwa ajili ya mtumishi fulani, amekuja kwa sababu alitaka kumwona tu. Amekuja kukesha kwa ajili ya yule mtumishi, ila hajakuja kukesha kwa sababu ya maisha yake ya milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anasema nini anaposema ya kwamba heri yule mwenye nyumba angeweza kujua ya kwamba mwivi atakuja wakati gani kuvunja mlango, angelikaa macho na kukesha ili mwizi atakapoingia awe tayari. Lakini kwa sababu hakulifahamu hili lote, yeye hajakesha muda wowote. Unaweza kuingia kanisani kwa ajili ya kukesha, lakini haukeshi kwa ajili ya maisha yako ya milele. Unakesha kwa sababu ya mpenzi umempata. Unakesha kwa sababu ya umbea umeupata. Umekuja kukesha kwa ajili ya kulichunguza hilo kanisa ni kanisa la namna gani. Umekuja kukesha kwa ajili ya kuchunguza hao viongozi wanafanya kazi kwa namna gani. Umekuja kukesha kwa ajili ya kuona umaarufu wa mchungaji wako ni umaarufu wa namna gani. Umekuja kukesha kwa ajili unahitaji kutabiriwa, utabiri ulio wa uongo. Umekuja kanisani kukesha kwa sababu unahitaji kazi nzuri. Umekuja kanisani kukesha kwa sababu unataka mume mzuri. Umekuja kanisani kukesha kwa sababu unataka maisha mazuri. Umekuja kanisani kukesha kwa sababu unahitaji mtoto. Miaka 10 hujazaa, unahitaji kuzaa. Bwana asifiwe sana. Umetembea kanisani kwa sababu ya fikra zako. Umetembea kanisani kwa sababu hata ndani ya nyumba hauna amani. Umekuja kumalizia muda wako ndani ya hekalu tu. Mpendwa wa Yesu, tuko na wewe leo. Lazima tufahamu ni kitu gani kinachoendelea katika maisha yetu ya kiroho. Twende pamoja kiroho, mpendo wangu. Mpendo wangu, unapaswa kuelewa ya kwamba unapoingia katika mkesha, unakwenda kukesha kiroho. Kukesha sio lazima uingie kanisani ndiposa uonekane ya kwamba unakesha. Hapana. Unaweza ukakesha hata ukiwa kwako nyumbani. Unaweza ukakesha hata ukiwa pale mlimani. Na hata unaweza fika pale mlimani tena usinzie. Basi wengi wamelala usingizi wa kiroho, wala sio usingizi wa mwili. Kulala ni hali ya kawaida. Mwanadamu amepewa muda wake, lazima apumzike, lazima alale, lazima achukuliwe na usingizi. Lakini unapaswa kuelewa kwamba hata kama umelala kimwili, upaswi kulala kiroho. Nahitaji ufungue akili za kiroho mpendwa. Nahitaji ufungue masikio yaliyo ya kiroho. Usiyatumikie haya masikio ya kawaida. Tumikia masikio ambayo ni ya kiroho. Unapoanza kuomba, itisha mwalimu Roho Mtakatifu akupe usaidizi wa kutosha, akupe masikio ya kiroho. Unaposikiliza sauti ya Baba, basi atakutunza kama jinsi utakavyohitaji katika malengo zako zote. Unahitaji kufahamu ya kwamba Mungu anazungumza na watu wako kupitia katika maono, kupitia katika ndoto. Lakini tena kwa njia nyingine pia tena, Ibilisi tena huzungumza na watu wake kupitia kwa maono, tena kupitia kwa ndoto. Hivi utafahamu vipi? Ni lazima uwe na Roho Mtakatifu ili akutawale na akulinde, akuongoze ili upate kuelewa unapoingia kanisani kukesha, unakesha kwa ajili ya nini? Yesu anaweza kukuja hata akupate ukiwa kanisani unakesha, kwa sababu ulikuwa unakesha kimwili. Hakika utabaki kanisani. Hautakuwa na habari yoyote kwamba kuna mtu amechukuliwa, lakini utajipata ukiwa peke yako, ama mtajipata mkiwa mmepungua kwenye lile kundi lenu ambalo mlianza nalo kuabudu. Basi kuwa na amani sana mpendo wangu. Ningependa nikukumbushe ya kwamba kuwa mtu mwenye kukesha kiroho, usikeshe kimwili. Usikeshe kwa ajili ya mambo ya kidunia. Yote Mungu anakuambia kwamba yote yataweza kuwezekana tu. Hata mavazi unayataka yote yatapatikana, chakula utakipata, lakini uzima wa milele utaupata wapi? Mpendo wa Yesu, kuanzia leo, Ijumaa ya leo, nenda kanisani, ukeshe kiroho, teka masikio ya rohoni, chukua macho ya kiroho, na Mungu akubariki sana na kutie nguvu. Akili ziwe za kiroho. Barikiwa sana, niite mtumishi Luke Zephaniah. Shalom.